Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala aliposema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ikhwani, ama leo mada yangu inasema aniyatun fil manami, kuota vyombo usingizini. Umeota masifuria, umeota mabakuli, umeota sijui nini, lakini kuota vyombo usingizini nini maana yake? Ikhwani, ndugu zangu, nipende kukuambia kwamba mtu anapoota njozi ya kuviona vyombo, hasa vyombo vya dhahabu, vyombo vya fedha, vyombo vya almasi, vyombo vya tanzanite, sijui vyombo, yani vyombo vyovyote vile vyenye kutokana na madini fulani, inajulisha njozi hiyo kuwa ni mtumishi katika biashara na mtumishi wa nyumbani. Huyo ni mtumishi katika biashara au huyo ni mtumishi nyumbani. Pia kuota kuwa vyombo vya kawaida tu, hivi vyombo vya kawaida sasa vya nyumbani, vibakuli, visahani, vibeseni, sijui masufuria na kadhalika, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba uwezo mkubwa wa kufikiri maishani, huo ni uwezo wako wewe sasa. Yaani hapo unaelezwa huo ni uwezo wako wewe wa kufikiri maishani mwako. Kwa hiyo ukiota kibakuli kimoja, basi ndio ufinyu wa uwezo wako wa upeo wa akili yako. Ikiwa ni vyombo viwili na rundo la vyombo, basi wewe manake ni genius uliyekuwa mzuri. Ikhwani, ndugu zangu, ama nukta hii ya ndoto ya kuota vyombo, kulingana na muda nitakuombeni tu niishie hapo. Nitakuja kwa siku nyingine kuendeleza nukta ya tatu kwenda mbele ya nukta ya kuota vyombo usingizini. Lakini nipende kukuambia kwamba ndoto yako ni maisha yako, ndoto yako ni bishara yako, lakini pia ndoto yako ni nadhiri kwako. Usikubali kuipoteza ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Wallahi utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Kama ni ndoto ilikuwa inaelezea matatizo, mabalaa, maradhi, mitihani inayotokea kuja kukukumba, halafu ukaidharau kwa si lolote si chochote, maana yake kwamba wewe tarajia hayo matatizo kuja kukukuta. Na kinyume chake ilikuwa ni kwamba kama ilikuwa ni matatizo mazito kuja kutokea, ilikuwa inatakiwa wewe uweze kuchukua hatua, na miongoni mwa hatua ni kuomba dua maalum kabisa ambayo inatakiwa kwenda kuondosha balaa hilo, kwa sababu dua ndiyo inabadilisha kadari yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wapo watu wanaota maisha mazuri, mambo mazuri, mafanikio mazuri, lakini hatimaye hawayapati. Lakini ndoto ni kwamba inakuja kukuelezea yale mazuri ambayo unatarajia kuja kuyapata. Lakini kwa nini watu hawayapati? Kwa sababu watu wanadharau ndoto zao na hatimaye yale mazuri hawayapati. Lakini pia kumbuka, katika mazuri yako nyuma yake yupo shetani. Lengo ni kuja kuharibu mazuri hayo. Sasa akiyaharibu mazuri hayo, usitarajie tena yatakuwa ni mazuri. Matokeo yake ni mabalaa, ni mitihani, maradhi mazito kadha wa kadha yatakuja kutokea. Sasa hapo itakuja ugharimu maisha yako. Kwa hiyo kuwa makini na ndoto yako. Ukiipata ndoto, jitahidi kuifuatilia ili ujue ni nini ambacho kinachokusudiwa katika maisha yako. Ikhwani, leo nitaishia hapo katika nukta hizo mbili nilizokueleza za ndoto za kuota vyombo usingizini, tunasema aniyatu fil manami. Inshallah, ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.